One, two. Haya. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee Habibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah, tumeingia katika viwanja hii ili kuita watu wote, na hii mkutano ni ya amani, na hii mkutano inaita watu wote ambao wako katika kijiji hii, mkaribie karibu, kwa maana sisi ni mandugu zetu katika kibinadamu. Wewe ukikuwa ni Mkristo, ukikuwa hauna dini, wewe ni Muislamu, hii mkutano ni ya amani, na amani ndio maana yake ndio Uislamu katika Kiswahili. Ndio Mwenyezi Mungu ndio mwenye amani. Ukisema unanyenyekea, yani unatafuta amani, kunyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu ameumba hizi viumbe kukuja duniani kutekeleza ibada, na nimesema ibada imegawanyika sampuli mingi, lakini ibada kuu ni kumsujudia Mwenyezi Mungu, kuweka uso wako chini kumsujudia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Qur'ani, hakuumba majini na watu isipokuwa waweze kumsujudia Mwenyezi Mungu, yaani kumfanyia ibada Mwenyezi Mungu. Wewe ukakuja ukaumbwa ukazaliwa katika dunia hii, ukakataa maneno ya Mwenyezi Mungu, ukasema siwezi kumsujudia Mwenyezi Mungu, basi hutakuwa wa kwanza. Pia kulikuwa na kiumbe ingine anaitwa jini, alikataa, ndio baadaye akawekea jina akaitwa Ibilisi, yaani shetani. Maadamu huyo Ibilisi zamani kabla Adamu hajaumbwa alikuwa anafanya ibada sana kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini baada ya kuumba Adamu, Mwenyezi Mungu akaamurisha viumbe zake, yaani malaika na majini, wamtukuze Mwenyezi Mungu, wamtukuze Adamu kwa maana Adamu alikuwa ametoa miujiza ambao amefundishwa na Mwenyezi Mungu ili kutaja majina za vitu zote duniani, viumbe vyote duniani. Hii itaitwa mlima, hapa itakuwa ni chini, inaitwa hivyo, sampuli ya majina kama hiyo. Lakini huyu jini akakataa, na jini huyu mwenye Ibilisi ndiye alikuwa kiongozi wa majini zama hizo, kabla Adamu hajaumbwa. Baada ya Adamu kuumbwa, akamwamurisha na Mwenyezi Mungu huyo jini, kwa sababu huyo ndiye alikuwa kiongozi, akaamrishwa aweze kumtukuza Adamu kwa vile amefanya miujiza, kitu ambaye ilimshinda kutaja majina hayo, akakataa, yaani akapata na kiburi. Ndio Mwenyezi Mungu anasema ukikuwa na chembe ya kiburi huwezi kupata ufalme wa Mwenyezi Mungu wa mbinguni. Yani ndio maana yake akalaaniwa na akaitwa jina lake, yaani Ibilisi. Ndio maana yake jina la kwanza kuita Ibilisi lilianzia hapo hapo, baada ya kukataa maneno ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akasema kuambia wanadamu, ambaye atakataa maneno yangu Na akakufa akikuwa katika hali hiyo, siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atamtia moto wa Jahannam. Kwa sababu gani? Kukataa kama Ibilisi. Ndio Ibilisi akarudi kwa Mwenyezi Mungu kumuomba ruhusa asiingie motoni peke yake, akuwe na viumbe zingine mingi huko, asikuwe peke yake motoni, kwa sababu yeye aliingiza kiburi na Mwenyezi Mungu akamlani. Ndio maana yake Mwenyezi alikuwa anataka kwanza hii jukumu ya kuwa wa mwisho kukufa. Hapo Mwenyezi Mungu alikataa. Ibilisi akaomba awaendee watu wazuri wa Mwenyezi Mungu kuwapotesha. Ndio Mwenyezi Mungu alimpatia ruhusa hiyo kuendea watu wazuri. Akisha kuingiza katika, Waswahili wanasema kuingiza mtu katika box. Hivyo hivyo shetani akikuingiza katika box unazama, unapata kanuni zake. Ukikataa utakuwa katika, unapata sheria za nani? Za Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu kusudio yake ya kuumba wanadamu ni nini? Naomba mwalimu unisomee kidogo Qur'ani ndio nikaribishe mwalimu wangu, anangojea hapo kipaza sauti. Naomba unisomee aya mbili kisha nimwachie hiyo somo ili ayaweze kuelimisha, kwa sababu sisi ni Uislamu, lazima tufundishe dini ya Uislamu. Kwa nini tunasema Uislamu ndio dini ya pekee ya Mwenyezi Mungu? Tutawaelimisha hapa leo watu waelewe Uislamu ni nini. Unasikia mwalimu wangu? Hiyo ni somo ya leo, ufundishe watu waelewe Uislamu, kwa sababu jana nimesikia fununu fununu watu wakiuliza hawa Uislamu kumbe wanafanyanga kazi kama hii. Je, Mwenyezi Mungu amesema katika vitabu? Hiyo ndio nataka ufundishe leo, kwa sababu kusikia fununu lazima tuelimishe watu wajue Uislamu. Naam, nisome Qur'ani 51 55, anzia 55 ndio pale pazuri watu waweze kuelimika. Kwa nini wanadamu waliumbwa wakaletwa hapa duniani kufanya kazi gani? Na nini maana tulikuja duniani? Hapo ndio tu sisi tunataka kufundisha Uislamu. Tunajua kwa sababu Qur'ani inatuambia hivi. Naam, teremka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
51 55 inasema, naendelea kuwakumbusha, maana ukumbusho huwafaa wanaoamini.
Naam. Kweli sisi tumekuja hapa uwanjani hapa Kikuyuni ili kuelimisha watu wa Kikuyuni wote waelewe ukumbusho inafaa kwa waumini ambao waumini ni watu ambao wanapenda maneno ya Mwenyezi Mungu. Tuwakumbushe Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sababu gani? Teremka.
Sikuwaumba majini na watu,
Mwenyezi Mungu anasema, anaanzia kwa kiumbe ya kwanza before Adamu aumbe kiumbe ya mwisho, anasema hakuumba majini. Naam.
Sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Yaani Mwenyezi Mungu anasema hakuumba majini na watu ili waweze kumsujudia Mwenyezi Mungu, yaani kumwabudu. Na kuabudu ni kuweka uso wako chini mna hivi. Hiyo ndio sheria ya Mwenyezi Mungu, unaweka mna hivi. Hiyo ndio kuabudu, kuweka kipaja chako cha uso ambacho kila binadamu anakipenda. Hata mvua ikinyesha hauna mavuli, kila mtu anatafuta kufunika kichwa. Kwa sababu gani? Anakipenda. Na ndio Mwenyezi Mungu anaamurisha wanadamu wakuje duniani, hiyo kitu yenye wanapenda wauwekea Mwenyezi Mungu katika kukumbuka hii ni ardhi na tulitoka hapa ardhi, na hakuna mtu mwingine, mtu yeyote atapaa juu. Sisi tukikufa tunawekwa katika mchanga penye tulitoka. Asili ya mchanga ndio mwanadamu alitoka hapo kwa asili ya mchanga. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anasema. Endelea.
Inaendelea ikisema, Sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe.
Na Mwenyezi Mungu hataki kwa kiumbe yoyote riziki, wala hataki chochote usaidie Mungu. La, na endelea.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiyo mtoaji wa riziki.
Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mtoaji riziki, kwa sababu wewe ukisema unaweza pata riziki bila Mwenyezi Mungu kupatia, unajidanganya bure, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki, kwa sababu sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu na tunategemea Mwenyezi Mungu. Nisomee Suratu Ikhlas, Qurani 112 aya yake ya kwanza hadi ya mwisho. Tukishajua kusudio la Mwenyezi Mungu kutuumba sisi Adam na kutuumba sisi watu wengine, kusudio lake ni kumwabudu Allah. Kivipi tutamwabudu? Naam, nisomee Suratu Ikhlas, Qurani 112 aya yake ya kwanza hadi ya 4. Nipatiane kipaza sauti ili aweze kuendelea.
Sema bismillahir rahmanir rahim.
Naam, sema
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
ukishajua kitu ambacho imetuleta hapa duniani, kitu ya pili tujue kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu ambaye sisi Uislamu tunayepata. Ndio unasikia mwito wa adhana, tumeitwa tukaenda kuswali salatu asri, wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, yaani Mwenyezi Mungu ni mkuu, Mwenyezi Mungu ni mkuu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hayya na sala, kujeni katika sala, yani kujeni kuabudu, kujeni kuabudu. Hayya na fala, kujeni katika ufaulu. Yani Mwenyezi Mungu alileta wanadamu pia akaleta mwito. Mtume mwadhini wa kwanza Bilali alikuwa hiyo mwito, nikafurahisha mtume, ikakuwa ndio mwito watu wakuje kufaulu katika faulu. Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu. La ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an tumjue Mungu wa pekee. Endelea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumuomba na kumwabudu na kumtegemea.
Mwenyezi Mungu huyo ndiye anafaa kwanza kutegemewa. Kitu ya kwanza ni kumwabudu, vile tumeonyeshwa, yaani kumsujudia Mwenyezi Mungu, kisha kumtegemea. Ukisema unategemea binadamu ama mdozi ama tajiri fulani kwa sababu unamfanyia kazi, utakuwa unamshirikisha. Mwenye kutegemea ni Mwenyezi Mungu. Ukiamuka, kwa sababu mtu anasemanga nategemea tajiri atanivuta kazi, lazima nikimbie kazi, lakini amesahau akikuwa mgonjwa hawezi kwenda kwa tajiri ampatie afya. Ndio ujue hapo mwenye kutegemea ni nani? Mwenyezi Mungu. Na huyo huyo Mwenyezi Mungu ndiye anafaa aabudiwe, na hakuna nabii yeyote alishafanyia hicho kitendo yenye nimefanya hapa ya kumsujudia, amefanyia kiumbe kingine, hakuna. Hiyo sheria ya kumsujudia Mwenyezi Mungu peke yake. Ukisema ati Mwenyezi Mungu amesema tupige magoti, utakuwa unakosea. Magoti hata ukifanya makosa, hata ukifanya makosa ushikwe na polisi, ukifika kwa posti anakuambia piga magoti haraka. Ukikuwa kwa shule tulikuwa tunapigishwa magoti kwa sababu nini? Tumetenda makosa. Lakini kuabudu ni kuweka uso chini, na uwezi weka chini uso mpaka ufanye Upige magoti kisha unaweka mna hivi. Hiyo ndio kusudio peke yake linafaa litendekee kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na enda aya ya 3.
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Na huyo Mwenyezi Mungu mmoja ambao Uislamu wanamcha, yaani wanamwabudu na tunamtegemea huyo Mwenyezi Mungu, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa sababu gani? Watu wengi wamedanganywa sana, lakini wewe ukienda nyumbani fanya example, exercise. Wewe ukisema, mimi nikisema niko na mtoto, maanake huyo mtoto lazima anitii mimi. Umenipata? Lazima anitii. Akisipo kunitii atakuwa amefanya makosa na mimi nitamwadhibu. Wewe ukisema Mwenyezi Mungu ako na mtoto, basi umekosea hapo. Hata hiyo matendo yote yenye ulikuwa umefanya mazuri umejimwaga chini. Ni kama vile wewe unalima shamba, tuseme viazi, hii viazi tamu ama viazi hii ingine Irish potato, ukaweka kwa gunia, ulikuwa unasafirisha, ama nyanya ukapakia katika crate, unapeleka sokoni. Hiyo soko iko mbali, tuseme kutoka hapa mpaka Nairobi, ukaweka katika store ya nyanya huko Marikiti, ukafika Marikiti ukaweka kwa store, ukasema kesho inshallah, yaani Mwenyezi Mungu akipenda kesho nitauza hizo nyanya zangu. Ukapata, ukakuja kufungua jioni, ukapata nyanya moja imeoza, yaani imeharibika. Ukasema wacha tu, nitauza tu kesho hivyo hivyo. Ukiwacha hivyo, kesho utapata imeharibu karibu 10. Ndio maana utakuwa umekosea, kwa sababu umeiona lakini hukutoa, ukaiwacha, ukapata ikaozesha karibu nyanya 10 zote, umeenda hasara. Lazima uitoe. Na Mwenyezi Mungu anasema ukisema tu yeye amezaa, utakuwa umekosa makosa makubwa sana. Vile Qur'ani inatuambia, lakini sitaenda huko. Inatuambia ukisema Mwenyezi Mungu amezaa, hii milima yenye tunaona hizi duniani zote zinasikia yani kupasuka, na hii ardhi na mbingu zinasikia kupasuka kwa ajili kutamka tu kusema Mwenyezi Mungu ako na mtoto, kwa sababu Mwenyezi Mungu sifa yake hawezi zaa, akizaa atafanana na viumbe zake. Sifa ya Mwenyezi Mungu ni kuumba, na hakuna kiumbe ingine ambayo inaweza tokeza kikakasema mimi ndio naumba. La, utakuwa umekosea Mwenyezi Mungu. Sifa ya kuumba peke yake ni ya Mwenyezi Mungu, na viumbe zingine zote vinazaa, kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu akisema anazaa atafanana hata na mnyama pia. Mnyama inazaa na inahitaji kusaidiwa na viumbe zingine. Sasa Mwenyezi Mungu akizaa atahitaji sisi tumsaidie, nitakuwa makosa. Ndio Mwenyezi Mungu alituambia aya ya 56, hataki riziki kwetu wala hataki usaidizi kwetu, ila tutii sheria yake, vile ametuambia tumwabudu yeye peke yake. Na endelea.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ukikuja katika aya ya 4 anakuambia hana anayefanana hata mmoja, na ni kweli, na nimefundisha hapa mwanzo kwamba sisi wanadamu kuna viumbe ambayo mbili hatuzioni, na hakuna mtu yeyote binadamu ameshaona hizo viumbe, majini na malaika. Lakini hao majini wanatuona, hao malaika wanatuona, na hivyo ndio Mwenyezi Mungu, maumbile ya Mwenyezi Mungu aliumba. Anajua kwa nini sisi wanadamu hatuoni majini, hatuoni malaika, lakini tunaisikia tu, kwa sababu mitume wanatuambia kuna viumbe vingine inaitwa malaika, kuna viumbe zingine wanaitwa majini, lakini hawaoneki. Wakatuambia majini na wanadamu ndio wanafaa wamwabudu Mwenyezi Mungu. Wakasema watumishi wa Mwenyezi Mungu ni malaika, lakini sisi linafaa tuwaamini kwa sababu hatuoni. Hakuna mtu ukisema Mungu anazaa, wewe ulimuona wapi?
Utakuwa unakosa sana. Ndio Uislamu inakufunza njoo katika njia iliyonyooka ambayo ni Uislamu. Na hiyo njia ukisema Islam maana yake ni jina katika lugha ya Kiarabu. Kiswahili ni kunyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu. Yaani kunyenyekea ni kufuata. Ukifuata umeshajua kweli njia inafaa ya haki ni hii ambayo ndio Uislamu. Nikikomea hapa kukaribisha mwalimu mwenzangu Sheikh Ali, njoo niendelee na mafundisho, kufundisha watu Uislamu. Nakomea hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawa. Nataka kukata.
Alhamdulillahi rabbil alamin.